Mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, lengo lake ilikuwa ni awe na ushirika na huyu Mungu. Na ushirika huu siku zote unafanyika katika Roho Mtakatifu. Kama sasa watu wengine tukitaka kuongea, unaangalia Wakristo na hasa Wakristo wenyewe wa Tanzania, basi tunamezea tu. Sasa kaa vitu vya kawaida tu vyepesi hawavielewi, tukizungumza vitu vingine, lakini anyway. Okay. Nirudi tena hapa. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mmewahi kusoma wote? Ukisoma lile neno anaposema Mungu kwa lugha ya Kiebrania ni neno Elohim. Neno Elohim manake ni Mungu katika wingi. Mungu katika wingi. Kwa hiyo kimsingi ilitakiwa itafsiriwe kwamba kwa Kiingereza tukasema in the beginning gods, Mungu wingi. Sasa tunafahamu Mungu ni mmoja. Anapozungumza Mungu ni mmoja, so vitu gani vigumu sana kuelezea. Okay, zamani wakati nakuwa watu walikuwa wanajaribu kuelezea kwamba anaposema Mungu mmoja anasema ni kama yai, kile kiini cha njano, alafu ile nyeupe ile, alafu na lile ganda la nje. Karibu niongee Kiswahili cha kabla sijaokoka. Niseme tu huo ni ujinga. Hao wengine sasa ni kama jua, unajua ukiliangalia jua unajua lenyewe, alafu una nuru, alafu una ile joto. Kwa hiyo Mungu Baba ni lile jua, alafu ile nuru ni Kristo ambaye ni Mungu Mwana, na ule moto ni Roho Mtakatifu. Nayo ni ujinga tu. Karibu ningetumiaga lile neno la zamani, lakini niko kanisani na Bwana ameniokoa na kinywa changu kimeokolewa. Haleluya. Kwa hiyo kiukweli wote wanaosema hivyo wanakudanganya. Ukitaka kujua wanakudanganya, piga picha hii. Huko mto Jordan, Bwana Yesu amebatizwa na Yohana Mbatizaji. Anasema akatoka akaanza kuomba, mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akafanya nini? Mpaka hapo ni wangapi hao? Wawili, sawa si sawa? Alafu sauti ikazungumza mbinguni, wewe ni mwanangu. Wangapi hao? Sasa wanakuwaje ni jua? Kitu kilichoshikana. Anapozungumza kwamba ni mmoja, wanamaanisha sasa Kiswahili chake ni kigumu, lakini kwa Kiingereza tunasema they are one in essence and in substance. Essence, yani kwamba sifa alionayo Baba ndio sifa alionayo Mwana na ndio sifa alionayo Roho Mtakatifu. Kwa mfano wote wanaishi milele, hawana mwanzo, hawana mwisho. So wangapi wananielewa? Yaani huwezi, hawana sifa tofauti katika asili. Tuko sawa? Ndio maana kati ya kitu ambacho kinanisikitisha kwenye makanisa ya kiroho, hatufanyi tena ukiri wa imani ya mitume ama imani ya Nikea. Hiyo ni dhambi kubwa sana tunafanya kwenye makanisa ya kiroho. Dhambi kubwa baya mno. Ndio maana tuna Wakristo leo hii hata hawajui msingi wa kuamini kwao. Very bad. Ukiwaambia kwambia liturujia, alafu wao wenyewe hawajui chochote. Okay, kwa nini nilikuwa nasema yote hayo? Ukisoma Biblia yako anasema pale mwanzo Mungu alikuwa na kawaida ya kuja kumtembelea nani? Adam, bustani ya Eden, si ndio? Alafu anasema wakati wa jioni upepo kupunga. Neno upepo kupunga hata Biblia za Kiingereza watu wamechemsha. Kwa sababu roho na upepo na pumzi kwenye Kiebrania neno hilo hilo, ruach. Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anakuja katika Roho Mtakatifu. Maana yake ushirika unafanyika katika Roho Mtakatifu. Mungu Baba na Mungu Mwana wanafanya ushirika katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anawezesha ushirika wa Mungu Baba na Mungu Mwana. Na kwa maana alivyokuwa anakuja kwa Adamu, anakuja katika Roho huyo huyo kufanya ushirika, kama vile ambavyo leo hii anafanya ushirika na sisi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na nini? Na ushirika wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anafanya wewe uweze kushiriki hiyo neema ya Yesu Kristo na hilo pendo la Baba, uweze kuwa na ushirika nao. Bila Roho Mtakatifu hiyo kitu haiwezekani. Ni sawa ama si sawa? Na kwa sababu hiyo basi kilele cha Wakristo wengi hawajui. Ukiuliza utapata majibu mengi mengi. Ukiwauliza watu kwa nini Yesu Kristo alikuja, wengine atakwambia alikuja kutuokoa twende mbinguni. Tukafanya nini? Tukaimbe kwaya.
Mwalimu wangu wa Sunday school aliniambia kwamba ukienda mbinguni unaenda kusafisha tarumbeta milele. Nikapata mawazo kweli. Yaani kata fikiria, yani mimi Huruma Gadi niko nasafisha tarumbeta. Fikiria milele yani. Wiki ni ngumu lakini milele. Wengine wakasema unaenda kuimba mbinguni milele. Hiyo wanaweza malaika tu. Umewahi kujiuliza ukienda mbinguni unaenda kufanya nini? Aifikiria unaimba mapambio milele yote yani. Hamtaki tena. Mbinguni oye. Na hasa ukizingatia aina ya nyimbo wanazoimba hazitii moyo sana. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu milele yote, mtakatifu, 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 mtakatifu. Bora hata nilikuwa nabadilisha badilisha kama tunavyobadilisha hapa, lakini mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Anyway, tuiache hayo. Sijasema mbingu haipo, mbingu ipo. Na sasa hivi unaenda. Nilikuwa naongea nini? Okay, tuendelee. Kwa hiyo kwa nini Mungu alimtoa Yesu Kristo? Watu wengi sana hawajui. Mungu alimtoa Yesu Kristo aje afe ili Roho wa Mungu aje kukaa ndani yetu. Ndio sababu iliyomleta Yesu Kristo duniani. Sio kitu kingine. Ndio maana kazi yake ya mwisho ya kufanya baada ya kuketi akapokea Roho Mtakatifu akamwaga. Kwa hiyo ilibidi aondoe dhambi ili Roho Mtakatifu aje kukaa. Lengo lilikuwa ni kumrudisha Roho Mtakatifu ndani ya watu wake. Hilo ndio lengo. Na ndio maana kama kuna zawadi tumeipata na kitu kikubwa na cha muhimu na cha maana ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu mwenyewe anakuambia inawalipa ninyi mimi nikiondoka. Mimi nisipoondoka Roho Mtakatifu atakuja. Kama Roho Mtakatifu atakuja, nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu, kitendo cha Bwana Yesu kufa na kufufuka na kwenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, kama angeishia hapo pasipo kumtuma kumwaga Roho Mtakatifu, angekuwa ameshindwa na Mungu Baba naye angekuwa ameshindwa. Kazi yake ingekuwa ni sifuri. Kama hamtaki yani. Ama naongea vitu vigumu mno. Hicho ndo kilele. Sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Roho Mtakatifu anapokuja, ndio maana tukasoma anasema kwamba sisi tuliona ni hekalo la nani? La Mungu. Sehemu nyingine anasema hekalo la nani? La Roho Mtakatifu. Nyumba ya nani? Ya Mungu. Maskani ya nani? Ya Mungu. Mungu anakaaje ndani mwetu? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mwenyewe wakati ule akifanya kazi yake hapa duniani kwa miaka 3 plus ile, akiwa na mitume. Mitume walimfaidi, lakini nikwambie kitu, wewe umeanzia kwenye gia kubwa. Wengine mko busy mnatamani hapa, yani ningekuwepo kipindi cha mitume nitembee na Yesu hivi. Hamna kipi utakachokiona. Kweli wao wenyewe kina Petro ukiwauliza maisha yapi mazuri, kabla Yesu ya kupaa mbinguni ama baada ya yeye kuja katika Roho Mtakatifu akaa ndani yenu, atakwambia baada ya yeye kuja kukaa ndani. Maana yake ni kwamba aliondoka katika mwili akarudi katika Roho akaanza kukaa ndani, sio katikati tena, ndani ya mitume. Maana yake ni kwamba huna popote unapoweza kumwacha. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilikuwa na story moja na tunapiga na Mungu, nilimwomba kitu. Naye anavyojibu naye. Nilikuwa naangalia siku moja television, alafu mtumishi mmoja anafundisha akasoma Bwana Yesu anaongea na Nathanieli, anasema ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Nathanieli akashangaa, akamwambia unastaajabu kwa kuwa nalikwambia nilikuwa chini ya mtini. Tangu sasa utaona malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo nikaombaga, si wakati ule bado na mimi nilikuwa ni Mkristo mwenye ukurutu. Sisemi umeisha, bado ninao. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, na mimi naomba nione malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Alafu nikakaa karibu miezi 4 nimesahau. Siku nyingine tena nimekaa sebuleni, mtumishi mwingine akawa anaongea. Nikamwambia lakini nilikuombaga unyonyeshe, ili mbona hujanyonyesha? Lini umeanza kuwa muongo lakini? Kwa hiyo usiku nikiwa nimelala akaamua kunipigisha trip ambayo watu wa makanisani wakisikia leo watasema nguvu ya giza.
Lakini I don't care. Usiku wangapi wanajua kwenye ulimwengu wa roho hamna muda wala hamna umbali? Kwa hiyo usiku akaja akanichukua, akanipeleka Israel siku ile ambayo Yesu alikuwa anapaa. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye katikati la mitume, wakina Yohana, wakina Petro, tuko pale tunatembea. Kwa hiyo Bwana Yesu anapiga sura, anatupa maagizo. Kwa hiyo anaongea alafu anasimama. Kwa hiyo sisi tunasimama tunamsikiliza. Anaongea machache alafu anatembea tena, tunamfuata hapo nyuma, alafu anasimama, anatoa maelekezo, imenoga kweli kweli yani. Alafu ghafla kama kitu kikamfyonza, akapotea piu. Tukaangaliana, ndo ameondoka hivyo, ndo ameondoka hivyo. Kwa hiyo ikabidi turudi mjini. Ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho mimi kufika Israel. Nikaenda nikatembea, kabla ya kutembea mto Jordan kwanza, wakati nimerudi sasa, maana sasa kumbuka mimi ni mgeni. Unaenda kwa nani? Wewe ungeenda kwa nani? Aliyekuwa amefanya nimeenda ameshakula kona. Lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu na mambo yake. Hiyo ni zamani, eti mwaka 2010. Wakati natembea ukatokea mlango mbele. Sio mlango wa search, kama unaona kama wanavyozungushia vibanda vya nani vya minara, ile fence. Kitu cha namna hiyo. Kwa nafika akatokeza mbaba mfupi, ana kipara. Kavaa suti nyeupe 3 piece wanaita wenyewe. Ana futi kamba shingoni. Ana mkoba na bakora. Akaambia njoo nifuate. Kwa hiyo ikabidi nimfuate, tukaenda tukaingia kwenye karakana yake. Anashona maturubali. Unadhani alikuwa ni nani? Kwa hiyo akaanza kunifundisha usiku kucha. Kanifundisha, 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 kanifundisha. Baadaye akasema sasa inatosha. Ngoja ukatembezwe kidogo. Kwa hiyo akaniingiza kwenye boti mto Jordan, nikaanza kutembea. Kwa hiyo baadaye nikaamka. Sasa nikaanza kawa na shida. Mimi waliniambia Yesu aliondoka, alipaa. Lakini mimi nimemuona amepotea katikati yetu. Kama kuna kitu kimemfyonza, kimemmeza. Haya maono niliona ni ya kweli ama ya uongo? Kwa hiyo ikabidi nianze kupekua kwenye neno. Ngapi amewahi kusoma kwenye neno? Aliondokaje? Mawingu yalimchukulia wapi? Juu ama yalikuja chini? Baadaye nikakuta ni mawingu, kumbe yalikuja chini yakamfunika pup, alafu baadaye ndo akaona mawingu yakienda. Otherwise angeondoka bila mawingu, angapi anajua ingekuwa kasheshe. Maana alikuwa anavaa kanzu, sio suruali. Mungu genius ati, haleluya. Wengine wanashtuka saa hizi, aya. Sasa taratibu. Sasa yote hayo yanawezekanaje? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Unasema ulivyoamka ulikuwa unakumbuka nini kuhusu alichofundisha Paulo? Na kuhakikisha nilikuwa sikumbuki chochote. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza nimekutana na mtakatifu. Mtakatifu wa kwanza kabisa nilikutana naye ni Petro. Sasa tuyaache hayo. Kwa yote yanawezekana kwa sababu ya nani? Ndio maana anasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye nini? Alafu wataona nini? Maono, na wataota nini? Ndoto. Wazee wanaota nini? Ndoto. Vijana wanaona nini? Maono. Kwa hiyo kama Mungu anasemaga na wewe usingizini sana, maana yake wewe ni nani? Na sijaona watu wanapenda kusemeshwa na Mungu kama yani, maana yake wote nini? Kanisa limejaa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefikaje huko? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayemfanya Yesu Kristo awe halisi katika maisha yako. Na ndo anayemfanya Mungu Baba awe halisi katika maisha yako. Tunakwenda sawa sawa? Kwa lugha nyingine, amekuja, amekuwa kitu kimoja na wewe. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuwatenga. Unajua kati ya kitu ambacho kilinisaidia mimi kuelewa message ama ujumbe wa neema haraka ni kwa sababu hiyo. Okay, kwa wale msiojua, mnasiaga of course Mungu alinyokota jalalani mwaka 2000 na ngapi na 8, lakini wengi hamjui kabla ya hapo mwaka 92 Kama nakumbuka vizuri. Ndio mara ya kwanza mimi nilikutana na uwepo wa Mungu. Sasa usiniulize niliokoka lini, nimeshawaambiaga sijui siku niliokoka. Nahisi mwaka 80 kulikuwa kuna mkutano wa Injili uwanjani. Nikaenda, na ni vigumu sana kwa mtoto mdogo akaenda kwenye mkutano wa Injili wakaitwa watu kuokoka mbele asiende. Awe ni Muislamu awe ni Mkristo, anaenda. Kwa hiyo nahisi wakati huo. Ama? Ya, mimi nampenda Mungu tangu niko mdogo. Na vurugu zangu, lakini kwa kweli nilikuwa nampenda Mungu sana. Sana tu. Rafiki zangu hata wakati tunasoma sekondari O level walikuwa wananicheka. Maana yake Jumapili nakamata Biblia, nakamata na kitabu la nyimbo naenda zangu kanisani. Nampenda Mungu kwa kweli. Nilikuwa nikikuta mkutano wa Injili mahali lazima nisimame. Yaani hata kama jamaa zile sijui hata wanahubiri nini, nilikuwa nasimama, napenda tu. Anyway, kwa mwaka 92 ndo mara ya kwanza nilikutana na Mungu live. Na kukutana huko hakukuwa kuzuri sana. Nishawapigia hiyo story tena. Sikuwa nimeenda kwa nia njema. Hapo Levolosi hapo. Siku hizi mabasi ya mtee alikuwa anapaki pale. Levolosi pale tu, Ile ukumbi pale. Actually ule ukumbi pale mimi ndo nisoma vidudu pale mwaka 76. Na wakati mwaka 76 nasoma vidudu pale. Yule anayefanyaga hivi anaitwa nini? Choir master. Nilikuwa choir master mimi. Unaweza ukaimagine. Yaani maisha yangu yote ya alafu siku hizi sijui kuimba, haina shida lakini. Ndio nikakutana na Mungu pale. Kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo, of course maisha yangu kwa nachanganyisha. Kwa hiyo nilipomaliza from wakati niko 5 na 6 Ilboru. Nilipomaliza nimerudi mtaani nikaamua kupita na 50 zangu. Nikaanza kuishi kama nyang'au wengine. Na nilikuwa nyang'au kweli. Yaani hujawahi kuona yani. Yaani nilipitiliza. Na nilifika mahali hata ibilisi mwenyewe alikuwa anapata msongo wa mawazo. Sasa huyu jamaa anaelekea wapi? Mbona kaa anataka kunifundisha kazi? Maana kuna vitu vingine nilikuwa nafanya hata yeye mwenyewe anasema hii. Anyway. Naomba siku tulienda kwa mambo kwa waganga wa kienyeji haya. Unacheka nini sasa? Mimi nilikuwa napenda supernatural power tangu mdogo. Nadhani kama mlokole mimi. Mimi nataka power bwana. Kwa hiyo nilikuwa kanisani haipo, kwa hiyo unatafuta popote. Wewe vipi wewe? Somo la leo. Anyway, kwa hiyo tukafika huko. Katika harakati kule kikundi chote tulichokuwa tumeenda tumekoroga tukiongozwa na mganga wetu. I say, unajua ninyi nawaangaliaga tu tunasema ibilisi toka katika jina la Yesu. Mngejoga mnafukuza nini? Mngemheshimu Bwana Yesu. Tulifika pale yale mamizimu yale. Kwanza ukiliangalia jicho ni kama moto. Ya jicho moja kubwa na linatoa cheche, akiongea mdomo unatoa moto. Alafu wakauliza mmefanya nini? Sasa mganga yuko mbele. Alo alipigwa kibao. Alipaa. Akateremka, nikasikia ay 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 ay. Na wengine huko watu walikula mkongoto. Nikajua na mimi leo hii. Akasema usiogope huruma mwanangu. Nikamwambia nasubiria hawakunipiga. Kwa hiyo tukamaliza, tulimaliza. Kwa hiyo miaka mingi baadaye Bwana Yesu amenirudisha sasa. Tunaanza kuongea. Nilikuwa nimeenda kanisani, watu wanajazwa Roho Mtakatifu siku hiyo. Kwa hiyo na mimi nimeenda. Watu wamewekewa mikono, watu wadondoka, wamedondoka, wanaonena kwa lugha, wananena kwa lugha. Mimi nimefika nimewekewa mkono kama chuma ndondo. Nikarudi nyumbani nikamwambia Mungu, inakuwaje watu wote wamejazwa, watu wamenena kwa lugha isipokuwa mimi? Akaniuliza swali. Roho Mtakatifu akaniambia, kwani aliyekuambia nimeondoka ndani mwako ni nani? Akasema Akasema aliyekuambia nimeondoka ni nani? Akasema tangu siku ile nilivyoingia ndani yako pale Levolosi, sijawahi kuondoka mimi ndani yako.
Nikaambia haiwezekani. Kwa hiyo nikaanza listi ambayo sitakutajia. Kwa hata nilivyoenda nani akasema yep. Na nilivyokuwa nani yep nilikuwepo. Na nilivyokwenda yep. Akaambia unakumbuka ulivyokuwa unarudi umeelewa, alafu ukianza kuomba sebleni uwepo upako unajaa sebleni. Naambia hiyo nakumbuka. Na nilikuwa nikamwambia wachungaji wanasema ni shetani. Sasa sijawahi kuondoka mimi. Nikaambia hata kule bizimuni akasema nadhani kwa nini walikuwa wanakuogopa? Kwa sababu mijamaa ilikuwa ikinichungulia namna Holy Ghost amekaa ndani yani. Unafanyaje? Inabidi yao wapole. Wengine wote walikuwa ni makopo tu. Mimi peke yake ndo nilikuwa na uzima. Oh haleluya. Kwa hiyo akaambia Bwana Yesu na mazingira yako nani anasema ukweli? Bwana Yesu alisemaje kuhusu mimi? Nikasema alisema ukija unakaa na sisi milele. Akasema exactly, sijawahi kutoka. Sitakuacha wala sitakupungukia. Niko na wewe milele. Hata uende wapi, nitakufukuzia mpaka nikukamate nikurudishe. Akasema kwa hiyo, akasema kwa hiyo nini? Akaniuliza baba akizaa mtoto akawa mwizi, huyo mtoto anaacha kuwa wa huyo baba? Anakuwaje? Mtoto wa huyo baba lakini nini? Mtoto wa fulani? Si ndio? Kwamba akija sebleni kwako remote remote nini? Si ndio? Ama sio hivyo? Kama ni kauni kauni, kuna jamaa mmoja hapo Monduli hapo, mtoto wa mzee mmoja, sije kumtaja yule jamaa, lakini mzee mmoja wa Kipare alikuwa na mtoto ni kimeta. Alafu yule jamaa mpaka leo ni mkubwa, hajaoaga mpaka leo. Shenzi kweli kweli. Kila siku anatafuta binti, alafu anaenda kabisa na kujitambulisha kwamba anataka kuoa. Akishamaliza shida zake anaingia mitini. Kwa hiyo anawabadilisha kila siku hivi. Kwa hiyo akafika mahali watu wakamjua, wanasema yule usiruhusu binti yako akaribiwa naye. Kwa hiyo ukiwa na tabia chafu chafu watu wanaanza yule. Lakini haibadilishi ukweli kwamba wewe ni mwana wa nani. Tuko sawa? Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kiwango kile kile ambacho Mungu Baba alikupenda hata akamtoa mwana kwa pekee akafa kwa ajili yako, ndo kiwango hicho hicho Yesu Kristo Mungu Mwana anakupenda mpaka akaamua kufa msalabani kwa ajili yako. Na ndo kwa kiwango hicho hicho Roho Mtakatifu anakupenda. Pendo hilo hilo. Anaposema kwamba kondoo mmoja akipotea na acha 99 na mfuata yule mmoja, ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuja kukufuata na kufukuzia mpaka akupate, akukamate. Na wewe unaenda kujichanganya ni kwa sababu hujajijua wewe ni nani. Siku utakapotambua wewe ni nani na ukajua kwamba huyo anayekaa ndani mwako ni nani, hutaishi kishenzi shenzi. Nani anaelewa? Unanielewa mwenyewe? Sikiliza. Okay, turudi kwenye mstari. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Okay, kwa hiyo Mungu anakuwaje Mungu wangu? Je, nikupe tu maelezo mafupi. Mungu anakuwa Mungu wangu, si ndio? Ni Kiswahili kizuri eh? Mungu anakuwa Mungu wangu. Mungu anakuwa Mungu wangu kwa kukaa ndani yangu. Mungu anakuwa Mungu wangu kwa kukaa ndani yangu. Kwenye Agano la Kale kabla Bwana Yesu hajaja, alikuwa anasema mimi ni Mungu wako ama Mungu wenu kwa kukaa katikati. Katika Agano Jipya anakuwa ni Mungu wako kwa kukaa ndani yako. Hivi mmewahi kutafakari maana yake nini? Seriously, Mungu kukaa ndani yako. Umewahi kukaa siku moja ukasema ngoja nijaribu kufikiria maana yake nini? Sasa ni kama wakati ule nikiwa mtoto.
Nilikuwa najaribu kutafutaga Mungu ametokea wapi. Naye leo kufanyaga haya maswali, kichwa kinataka kuungua. Naye leo kujaribu kujiuliza, sasa huyu Mungu alitokea wapi? Nilikuwa nakaa mwenyewe. Yaani nafanya kichwa inapata moto mbaya, nataka kupiga shoti naacha. Mara ya kwanza Mungu kunitokezea, naamini kupata maono ya kwanza na Yesu ni mwaka 70 na ngapi? 78. Ilitokea shetani akawa anataka kunikunguta, alafu Yesu akatokea. Nilienjoy siku hiyo. Wangapi wanajua Yesu anapiga karate? Alitokeza kapiga, kapaa moja hiyo shetani kule. Oh, haleluya. Kwa hiyo Mungu anakuwa Mungu wako kwa kukaa ndani yako. Maana yake ni kwamba popote unapokwenda na yeye yupo. Chochote unachokifanya na yeye anafanya. Kwa lugha nyingine, anakaa ndani mwako, anaishi maisha yako wewe. Sio anaishi maisha yake, kwanza anaishi maisha yako wewe. Yaani yeye Mungu na uwezo wake wote anakusaidia wewe kuishi maisha yako. Ndio kilicho kikubwa kilichomleta. Of course kuna ushirika na yeye kwamba mwe mna fellowship, lakini lengo kubwa ni hilo kwamba anaishi, yani anatumia uwezo wake na nguvu zake na kila kitu alichonacho kukuwezesha wewe kuishi. Kwa lugha nyingine anakuonyesha jinsi ambavyo kwa lugha nyepesi mwangalie Yesu. Ndio anatuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu ambaye Mungu amejaa ndani mwake jinsi ambavyo anatakiwa kuishi. Alipokuja ndani mwako, amekuja na uzima wake, amekuja na pendo lake, amekuja na amani yake, amekuja na nguvu zake zote, amekuja na wema wake wote. Wewe na Mungu mmekuwa mmoja. Hivi mnajua hilo kweli? Haki ya Mungu hamjui. Ha? Wao kutafakari hiyo kitu. Mungu muumba wa mbingu na nchi. Amekuja anataka ushirika na wewe, fellowship na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Okay, ngoja nikupigie picha. Wangapi wanajua Mungu anaweza yote? Mnajua hiyo? Ama hamjui? Wangapi mnajua anajua yote? Okay, naomba nikuulize swali. Na nikikuuliza swali nitakosea. Ngoja nikueleze kichwa chako kinavyofanya kazi. Okay, wangapi wameona sentence kwamba Mungu anakaa ndani mwako? Kwenye Biblia umeiona? Wangapi wamesikia kwamba Mungu anakaa ndani mwako? Okay. Naomba nikuulize. Ukiwa unamwabudu, ukiwa unafanya naye ushirika, kwenye akili yako wewe unamuona yuko wapi? Yuko? Na hayuko wapi? Wangapi wanaona hilo ni tatizo? Mbona umekuwa pole sana? Oh, sawa yuko juu, lakini pia utakiwa utambue yuko wapi. Ni sawa? Hebu sema Mungu yuko ndani mwangu. Mungu amehamia ndani yangu. Ameamua kufanya makao ndani yangu. Watu wakitaka kumtafuta Mungu inabidi waje kwako. Wewe kutafakari kitu. Okay, tupige hatua. Kwa hiyo sasa umepiga hatua, umepata ufunuo Mungu yuko ndani. Hebu sema tena Mungu yuko ndani mwangu. Okay, swali linalofuata ni hili, anafanya nini ndani yako? Maana wengine mnamuona amekuja ndani yako kama vile ni mfuko wa viazi. Amekuja amewekwa hapo ndani pwa, basi yani. Anafanya nini ndani yako? Amekuja kufanya nini ndani yako? Haya ni maswali ambayo nataka ujiulize. Kwamba Mungu umekuja ndani mwangu kufanya nini? Hamjawahi kujiuliza? Mnaona kama tu ni kifurushi fulani kilikuja kikaingizwa hapo ndani fwa, basi kimekaa.
Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kufanya nini ndani mwako? Okay, wakati unatafuta jibu hilo swali, niongezee kipointi kingine. Na hii sio swali, ni sentence tu nayo nitaisema. Kwenye akili ya Wakristo aka Balokole, si ndio? Kwamba kwenye akili yao siku Mungu alipohamia ndani mwao, huyu Mungu akapoteza uwezo wake na akaacha kufanya kazi zake. Okay, naona watu wametoa macho sana hawajanielewa upande, ngoja nigeukie upande huku. Nasema hivi, kwa Wakristo wengi kwenye akili zao, Mungu alipokuja akahamia ndani mwao, huyu Mungu aliacha kufanya kazi zake zote. Huyu Mungu akaacha kuwa Mungu, akaacha kuishi kama alivyokuwa akiishi mbinguni. Utaniambia tu hamna, lakini twende kwenye uhalisia. Nataka urudi kwenye mchakato wako wa kufikiri. Je, ni kweli unatambua na kuamini kwamba huyu Mungu bado anaendelea kusimamia dunia yote kutokea ndani mwako? Je, unatambua kwamba huyu Mungu bado anaumba kutokea ndani mwako? Je, unatambua kwamba huyu Mungu anashikilia vitu vyote katika dunia hii kutokea ndani mwako? Je, unatambua kwamba ndani mwako wewe ndio kituo, mahali ambapo mambo yote yanafanyika? Kwamba huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye anamiliki mbingu pamoja na nchi na vitu vyote vilivyoumbwa, kwamba anakaa ndani mwako na hajaacha kufanya kazi zake, bado ni Mungu vile vile kama alivyokuwa pale mbinguni, ndivyo hivyo hivyo ni Mungu ndani mwako? Ama alivyoshuka amechuja. Think. Maana kusikia tu unanyimbia hapa, hey, hallelujah, Mungu yuko ndani yangu, Mungu anakaa ndani. Okay, je, ana nguvu zile zile? Ana mamlaka ile ile? Ana uwezo ule ule? Anatoa uzima ule ule? Bado ana pendo lile lile? Ama amechuja, amekuja na baadhi ya vingine vyote kaacha huko juu, kiasi kwamba ikitokea hatari wakati unakimbia yeye ndo amekutangulia, maana yake sasa hawezi kupambana nayo. Ama bado ana nguvu ile ile na uwezo ule ule, kwamba bado pumzi yake akipumua inaweza kumzima ibilisi na vitu vyake vyote. Ama ni Mungu wa namna gani yuko ndani mwako? Mungu wa namna gani yuko ndani mwako? Unawezaje ukawa una Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye bado anaendelea na shughuli zake kutokea ndani mwako, na bado amekuja anatumia nguvu zake, uwezo wake na mamlaka yake yote kukusaidia wewe uweze kuishi maisha yako kama vile ambavyo alikuumba uishi, alafu bado ukawa unachapika, bado umejaa matatizo kushoto na kulia? How? Kivipi? Kama sio kwamba hutambui nani yuko ndani mwako. Hapo vipi? Hapo vipi? Wangapi wanaona kwamba hatujatambua hata tulichokipata? Huyu Mungu alitaka akupe wema wake. Huyu Mungu alitaka akupe pendo lake. Huyu Mungu alitaka akupe uzima. Lakini akawaza akasema, hapana, haitanoga. Siwezi nikampa upendo wangu na uzima wangu na wema wangu pasipo mimi mwenyewe kujitoa. Ngoja niende mimi kama uzima wake, niende mimi kama wema wake, niende mimi kama nguvu zake. Mimi mwenyewe najitoa na kaa ndani mwake. Alafu huyu mwanadamu afanye chochote na mimi, anitumie vyovyote anavyotaka. Ili nini? Ili utukufu wangu uweze kuonekana, uweze kudhihirika, uumbaji uweze kuniabudu na kunitukuza kwa sababu niko ndani ya huyu mwanangu. Okay, kwa sauti ya upole kabisa, muulize jirani yako, hivi unadhania una Mungu ndani mwako? Unajua wakati anamtokea Abrahamu anaingia agano, ukisoma kwenye Mwanzo 17, Biblia inasema Mwenyezi Mungu, ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania anasema ni El Shaddai.
El maana yake ni Mungu, sawa? Alafu Shaddai maana yake ni, ina maana kadhaa. Maana mbili kubwa, tatu actually nikupe. Maana ya kwanza maana yake ni kwamba ni zaidi ya utoshelevu. Shaddai zaidi. Kwa hiyo El Shaddai maana yake ni Mungu aliye zaidi ya nini? Ya utoshelevu. Lakini maana ya pili ya Shaddai ni mama anayenyonyesha mtoto, mama ambaye ana mtoto wa kunyonyesha, jinsi anavyomtunza. Anasema mimi Mungu, kama vile ambavyo mama ananyonyesha, anatunza mtoto kwa kumpatia, ndivyo ambavyo na mimi nitakuwa kwako kuanzia leo hii, kwamba nitakutunza, nitakutumikia, Wangapi wanajua kwa mama akili yake yote inaenda kwa mtoto? Ha? Kwa vijana hamwezi elewa, waulize kina baba. Kwa mnakaa mnapiga story na mama siku zote, mtoto akaja. Ndio mwanzo wa balaa. Unaweza ukawa unaongea ukigeuka mwenzio hayupo. Kwa sababu wakati unaongea anasikia huyu kashawahi chumbani. Kwa hiyo unabakia, kwa hiyo oh. Si akili yake yote inamwaza mtoto, kumtunza mtoto, kumlinda mtoto, kumhudumia. Ndio hivyo wasema El Shaddai, kwamba mimi ni Mungu ninayekuhudumia kama vile mama anavyomhudumia mtoto kwa kumnyonyesha. Lakini Shaddai ina maana nyingine. Shaddai maana yake nyingine ni mnyang'anyi. Kwa anaposema El Shaddai kwamba mimi ni Mungu ambaye niko tayari kuwanyang'anya wengine nikupe. Wanasema haiwezekani. Okay, Israeli walipewa ardhi yao. Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanafanyaje? Sio walikuwa nao wananyang'anya, saa nyingine Mungu anapiga na mkono anasema chinja usiache hata vitoto. Come on. Ndio huyo Mungu anakaa ndani mwako, hutaki tena. El Shaddai. Sasa huyo ndio aliingia agano na Abrahamu. Akasema nitakuwa Mungu wako na kwa mzao wako katika vizazi vyao. Sema El Shaddai. Hey. Sema tena El Shaddai. Alafu mgeukie jirani yako mwambie huyo ana agano na mimi. Tena mwenyewe ndo ajileta. Sasa shida ni kwamba hutaki kutenga muda umjue. Ukimjua maisha yako yanabadilika. Ukimjua mtazamo wa maisha yako unabadilika. Akitokea mtu anagombana na wewe, sio anagombania kitu gani, unacheka tu, unaambia una bahati wewe. Ha? Nakumbuka gavana mmoja, mtumishi mmoja hapo Dar es Salaam akawa anafungua benki yake ya huduma. Alafu gavana akamkatalia tena kwa sababu nzuri tu za kibenki, za kifedha, za sheria, za uchumi. Lakini mtume na nabii ndo ameshaamua anataka benki. Kwa hiyo gavana akaona huyu mtumishi anasumbua sumbua. Kwa akampa mtume na nabii majibu ya kejeli. Mtumishi akamwambia, wewe unanijua mimi ni nani? Sasa nikwambie, nakufuta, utapotea kwenye nchi, wala watu hawatajua umefia wapi. Wangapi wanajua gavana alifia wapi? Mara amesema yuko Marekani, mara alikufa Marekani, haijulikani alifiaga wapi. Unajua kilichotokea? Ni mtume na nabii alimfuta. Akaenda kwenye nani mawasiliano nini, wizara ya mawasiliano na uchukuzi na tugani, anataka nani kupewa leseni ya television, nao akambabaisha babaisha. Akasema wewe waziri, kazi yako mwisho leo. Kesho akatumbuliwa na rais. Sio kwamba alienda alimpigia simu rais, no, alifuta alafu rais akatumbua. Hasa haikufanya kazi kwa sababu yeye ni mtume na nabii, ilifanya kazi kwa sababu anajitambua. Sasa sijui vipi kuhusu wewe.
Sasa mwalimu, naomba kuuliza swali. Sitakuwa umelipa baya kwa baya hapo?
Ametumia mamlaka yake, wewe ungeacha kumchokoza. Kwani Yesu alikwenda akapiga watu viboko ilikuwaje? Baya kwa baya. Unajua watu hawajui, enzio sijajitambua.
Mchungaji mmoja akanipigia simu akaniita, nikaenda kaongea naye, akaniambia kule shambani kwako kule wachawi wanacheza ngoma shambani kwako. Nikamwambia sasa kwa mchungaji fanyaje? Akasema nenda kalizunguke lile shamba mara 7 ukitoa matamko. Aha. Nikaenda. Nikaongea nilivyokuwa naongea. Nikasema Baba, katika jina la Yesu Kristo natoa tamko. Hawa waganga wote wanaocheza cheza pa shambani kwangu mawili, ama waokoke, na wakikataa kuokoka chinja wote. Nilikuwa sijui vizuri. Haleluya. Kapiga maombi yangu. Amini usiamini, yani ndani ya wiki moja waganga watano kwenye kijiji kimoja. Na huyo mganga mkuu wa lile eneo alifia msikitini. Alafu ikaenea. Kule wanasemaga usicheze na Mungu wa huruma. Achana naye kabisa. Oi, oi, wacha kabisa, wacha kabisa, wacha. Alafu walivyoshindwa wakachanga ile wale waliokuwa wamebakia makadogo. Maana wameondoka watano. Wakaenda wakaleta bingwa mmoja kutoka Mombasa. Akasema huyo Huruma Gadi ni nani? Na kwenda kwenye shamba lake mimi nafanya kitu mtashangaa, tawaonyesha. Kwa hiyo akaenda akachukuliwa ustazi akaja. Waambia sasa unaingiaje pale, jamaa ameweka walinzi wa Masai. Anasema naingia, hawezi kuniona mimi. Hakuna ambaye amewahi kuniona hata siku moja mimi. Taingia tu, hamna shida. Kwa hiyo akaja, akaingia. Akasikia ero unaenda wapi? Maasai walitandika viboko. Tandika, hey, wananiua, tandika viboko kweli kweli yani. Mwambie jirani yako El Shaddai. Huyo ndo anaishi ndani mwako, huyo ndo amekuja, anataka atumie uwezo wake wote, mamlaka yake yote, nguvu zake zote, kila kitu alichonacho kwa niaba yako wewe. Wewe una mpango gani? Na unajua kitu anachokitaka kutoka kwako? Anataka moyo wako. Sawa? Alafu anataka umwabudu. Na kwa maana uwe na ushirika naye. Basi. Basi. Hataki zaidi ya hapo. Hataki hela, hataki chochote. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Mnasemaje nyinyi? Ni waruhusu mwende nyumbani mkatafakari na wala kila mtiko. Yaani Wakristo wamekuwa ni kama mtu amepewa mnaita nini? Bunduki SMG mashine gani? Alafu amepewa aitumie, wamekuja waizi nyumbani kwake, anatoka na wachapa nao kama fimbo. Badala ya kuwatungulia mbali yani. Nakumbuka ilitokea story moja pale Dar es Salaam. Majambazi kwa akili wanazozijua wao wakashauriana, alafu wakaamua kwenda kuvamia nyumba ya Mwisraeli. Wakaruka pup, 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 na bunduki na SMG, wana bunduki, wana bastola, wako kundi la mtu kama 9 hivi. Walipoingia, Mwisraeli ndani kashtuka. Sasa wajua Waisraeli wote lazima wapite jeshini. Kwa yeye na mke wake wote wamepita jeshini. Kwa hiyo wakagawana vyumba. Baba akaa chumba hichi, mama akaa chumba kile kule. Wakaanza piu. Waizi wakashtuka. Hey, kumbe wana silaha. Kwa hiyo sasa wanakimbia wapande ukuta. Kwani ukuta unapandika? Ukisogea pale juu inapita kwenye nywele, chai na kwangu inabidi urudi. Ukiweka mkono inapiga pia, inabidi urudishe. Wakaanza kulia, jamani tumekoma, jamani haturudi tena, jamani. Hapo hapo yani. Wamepigwa pini masaa matatu, waliokojoa wamekojoa, waliojarishia wamejarishia. Alafu Mwisraeli ndo akapiga simu polisi, asema hebu njooni kuna wajamaa hapa. Polisi wamekuja, wajamaa wasema haturudi tena yani. Sio kwa sababu mmetukamata, yani namna hii. Sasa hao ni watu wanaojua kutumia silaha. Unajua kuna mstari mmoja kwenye Warumi 6. Na ukisoma kuanzia mstari ule wa 16 pale. Anasema vitoeni viungo vyenu viwe nini? Silaha za nini? Za haki. Unajua maana yake nini? Anasema mruhusu, mpe mwili wako aanze kuutumia. Mikono yako, mdomo wako, macho yako, pua yako, kila kitu chako hiyo silaha ya haki. Fikiria silaha ya Mungu yani. Wewe upige picha. Nani anayeangalia sinema na nini inaitwa nini First Blood ya Rambo? Sylvester Stallone.
Yaani Mungu anachukua mwili wako anafunga kitambaa hapa akapata mashine gani kubwa namna yake ni wewe yani. Ha? Sasa wengine mmetoa viungo vyenu vimekuwa silaha za dhambi. No, toa hiyo silaha ya haki. Okay, unadhani kwa nini huyu Mungu alikuja kukaa ndani mwako? Hebu muulize jirani yako, muulize akupe jibu. Mwambie unadhani kwa nini Mungu alikuja kukaa ndani mwako? Mpaka nimesikia joto ese. Yaani shida yake ni kwamba huwezi ukamzungumzia alafu asikuwashe moto yani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa kitu? Huyu bosi amekuja kukaa ndani mwako, ana plani kubwa mno kuliko unavyofikiri wewe. Unajua siku moja niko mahali watu wamenifanyia huduma, kwa sasa nafikiria kumshukuru, kumlipa. Sasa napata shida namna kumpa yani. Nahangaika kweli. Yaani kiukweli kabisa kazi aliyoifanya hastahili kupewa 5,000. Kwa sasa niko busy kichwa nahangaika. Nimpe 25,000 ama 20,000? 25,000 ama 20,000. Mungu akaniwahi. Akaambia kwa nini unapata shida namna hiyo? Nikaanza kumwambia ukweli. Nikamwambia kiukweli huyu hakustahili kupata hata shilingi 5,000 kwa kazi aliyoifanya. Akaambia kwa hiyo lakini nawaza kati ya 20,000 na 25. Naambia kwa nini unawaza 20,000 na 25 na uwaze 5,000? Akaniambia si unajua ukimpa 5,000 atafurahi. Nikamwambia atafurahi sana. Lakini kwa nini hutaki kumpa 5,000 unataka kumpa 20,000 ama 25? Nikamwambia nashindwa kutoa kwa kuangalia uwezo wake, natoa kwa kuangalia uwezo wangu mimi. Okay, nimeongea haraka sana. Ngoja niweke upande. Wangapi wamesikia nichosema? Natoa sio kwa kuangalia anachokistahili ama kwa kuangalia uwezo wake. Natoa kwa kuangalia uwezo wangu mimi. Kwamba kwangu mimi shilingi 5,000 ni sifuri. Shilingi 20,000, 25,000 walau. Sasa huyu Mungu ukienda kwake hakupi sawasawa na uwezo wako wewe ama unachostahili. Anaangalia hizi ndio kitu ambacho hamuelewi. Anaangalia uwezo. Wewe unaenda kuomba kodi ya chumba, yeye anawaza kukupa nyumba. Ndio anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda wapi? Hakupi kwa kuangalia uwezo wako wewe, anaangalia uwezo. Yaani saa nyingine anaona hiyo. Wewe saa nyingine unaenda kumlilia Mungu unamuomba nani hela ya kodi sio shilingi 30, elfu sio elfu, mpaka anaona aibu yani. Yaani saa nyingine haifai kama hajasikia yani. Maana anawaza anaanzaje? Lakini pia anajua kupiga hela ya nguvu. Unaweza ukazimia. Ha? Na kuna jamaa mmoja miaka mingi sana nilifanya naye biashara. Anaitwa Geoffrey. Alafu katika mgao akategemea kwamba ningempa mgao kama milioni 2 hivi. Alafu tukapiga piga story. Si nilikuwa na roho nzuri hata tukiwa kwa shetani. Ndio kati ya vitu ambavyo mimi na shetani tulikuwa hatuelewani. Kwa hiyo nikamwambia Geoffrey, chukua basi hela kidogo hapa. Akachukua akaangalia akahesabu milioni 20. Akasema yote hii? Nikamwambia yeye. Ya kwangu? Nikamwambia baba mtu mzima akaanza kulia. Sasa huyu El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu, amekuja kukaa ndani mwako, amekuja kukaa katika maisha yako. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Na iwe kwako kama unavyotaka wewe, ama na iwe kwako kama anavyotaka yeye? Ha? Wewe unasemaje?
Unajua akanichekesha akaniambia, akasema mwanangu, nimekuja kuishi ndani mwenu. Na kwa maana mimi na wewe nimekuwa kitu kimoja na wewe. Mimi sasa hivi kukunyima wewe wema wangu ni sawasawa na mimi kujinyima wema wangu mwenyewe. Kukunyima wewe maisha mazuri ni sawasawa na mimi kujinyima maisha mazuri. Na siwezi kwenda kinyume na asili yangu. Kwa hiyo ufumbuzi ni mmoja tu hapa. Niruhusu niishi maisha yangu mimi kupitia maisha yako wewe. Basi. Sasa kama uko serious kweli unataka kumruhusu, tuingie tumwabudu hapa. Alafu kwenye moyo mwambie Baba, kwanza umechelewa yani. Na kama ni huu moyo unakuletea shida, unyofoe, piga teke. Ukipanda juu ukishuka chini. Tukiwa shule ya msingi tulikuwa tuna jamaa moja tunasoma naye anaitwa Kidagarija na Kidafafa. Wewe kusikia jina? Kidagarija na Kidafafa. Huyu jamaa tulikuwa shuleni ukimuona mnaficha tenesi mbali. Unajua kitenesi? Unaficha. Maana akishika ile tenesi anapiga panga, kitu kinaenda fiu. Alafu ikirudi ikianguka hapo chini ya iduni inafanya po. Na ilishapasuka saa nyingi yani. Kwa hiyo labda na Mungu akamate moyo wako ulio mgumu mgumu, unakataa kuamini, unaambia chapa kitu. Unaenda ukirudi hapo mpa, inabidi apige muujiza akupe moyo mpya. Si alisema atatoa moyo wa jiwe akupe moyo wa nyama. Kwa nataka tumwabudu yani. Wangapi okay, najua sijafundisha kitu, tumepiga story. Lakini wangapi wanaanza kuhisi kwamba huyu Mungu labda ni mkubwa kuliko mimi ninavyotarajia, anatamani kufanya mambo makubwa zaidi kuliko mimi ninavyowaza, labda namwekea mipaka, labda huyu Mungu. Nyama yenyewe mnasemaje? Kwa nataka tupate wimbo moja mzuri wa kumwabudu hapa. Yaani tumuimbie, yani umimine moyo. Mimi sijui tunaimba nini, lakini yani imba. Yaani ikiwezekana wewe hata kama una fake yani deka unampenda, yani wewe fake tu hivyo. Atapokea hata hiyo, maana hata hiyo ni adimu kupata.